Siku ya kufanyani
Miti yote uteleza.
Miti yote nateleza. Hiyo sehemu niko mbele, wenzangu wako nyuma.
Nikika
Nawapigia watu hawapokei simu.
Ah.
Yaani wale watu ambao wote najua ni kwamba waliniambia ukifika Kongo kila sehemu unaofika tuambie. Kila maana namshukuru Mungu watu ambao nilipata, yani madada ambao nimewapata ambao washanitangulia kwenye karia ya udereva ni wananipenda na wananikubali na mimi nawakubali. Kwa siku naambia naenda Kongo, akaniambia ukiingia Kongo tu, sio Zambia, Kongo, chochote yani popote utakapokanyaga, chochote utachotaka kufanya wewe tuambie, tutakuelekeza.
Tupigie. Tuambie.
Hata kwenye upande wa hela, unataka kuchenji hela, niambie, mimi nitakuelekeza. Kwa hiyo nikaa nimepata nikapata mwanya, yaani wakajua kabisa huyu mdogo wangu kichwa chake chenyewe tia maji, tia maji.
Maana muda wote unaweza ukapotea. Tia maji, tia maji.
Kwa siku na hiyo muda napiga simu zote hazishiki. Sasa kuna sehemu moja inaitwa bypass. Yaani bypass ya kuelekea peja 80 hii unaenda mjini Likasi. Mimi pale nikapitiliza. Nikaa nasikia filimbi. Kuna geti la maaskari, mimi nikawaosha. Maana aliniambia ukikuta askari waoshe, we pita. Kwa hiyo mimi nikapita bila hata kuuliza.
Yaani kwa sababu ulitaka kwenda kulia au kushoto ukanyosha.
Eh, mimi nitakiwa niingie kushoto. Mimi nikaenda na kanyosha zangu kulia. Ah, mimi nitakiwa niingie kulia, mimi nikanyosha zangu na barabara. Fika kunyosha na barabara, nikapigwa filimbi. Sasa kuna fuso ilikuwa inakuja huku ya Kongo. Tukawa tumekaa hivi, akaniambia ile barabara ilikuwa ni pana. Lakini kwenda huku. Umeona pale kwenye sheli? Wewe nyoosha zako, nenda hivi. Kwenye zile gari ziliposimama pale, zile lori nyingi zilizosimama, ndio nataka uende kule. Mimi nikaambia sasa. Sasa kumbuka mimi naendesha left hand. Vya huku mimi sivioni.
Ovyo.
Umeona? Kwa naona tu upande wangu. Kwa wakati nataka nikunje kona, ikabidi kwanza niangalie hamna mtu. Nataka niutani pale. Barabara ilikuwa ni kubwa, kwamba nazunguka tu. Kwa muda ambao nazunguka sasa, kwa mbele kama kuna kidauni, gari zinapandisha, ziko zinapandisha uzioni. Kwa mimi nikajiona niko salama kwa muda huo. Nakunja kona, kumbe kuna gari za serikali zinatoka huko chini. Zipo kwenye msafara.
Mama.
Hazina ving'ola. Kwamba kujua kwamba huku kuna gari zinakuja ving'ola, mimi inabidi nisubiri kwa sababu gari inaangalia kule chini bondeni, kwa hiyo inabidi nisubiri. Kwa gari hamna ving'ola, hamna nini, mimi nakunja kona. Nishakunja zangu kona namalizia, nakuta gari sasa ndo moja imenipita kabisa, nichungulie hivi. Nachungulia ndo nakuta gari ya kwanza, ya pili, zikapita kama gari kama tano. Nikajua nishamaliza. Ikabidi nikunje tena. Maana nilikaa hamna gari, nikakunja. Nakunja nasikia honi nyuma yangu. Bibi, ikabidi ninyooshe vizuri tu gari niwache wamalizie kupita. Mimi muda wanasubiria pite, sasa gari ishakaa sawa, naangalia kule chini, kwa zikawa zimekuja gari kama tatu. Gari kama tatu zikanyoosha, zikaja kukaa upande wangu.
Zimekuzuia.
Sasa mimi nikaa naangalia, ah, vipi? Na wale askari wa kule wakawa wamesimama wananiangalia hivi.
Wale uliowaosha mara ya kwanza.
Wa Kongo. Eh, wakawa wananiangalia Wakongo. Wakatoka kabisa, wao walishajua kinachoenda kufanyika. Sasa mimi muda huo mimi sijui, naona watu wameshashuka wanakoki bastola zao. Nikamwambia ule muda, nikamwambia Mungu, nakuja fia Kongo hapa, nakuja kufia huku au
Nitetee. Kwa safari ya kwanza.
ndio day one naingia Kongo, nakuja kufia huku.
Karibu Kongo inaitwa.
Eh! Kwanza machozi yakaanza kunitoka hapo hapo.
Welcome to Samol Automotives.